Orengo. Na sasa kidogo tutaka tukukufikisha pale kidogo kwa mwenzangu yule ambaye ni yule Kaluyu, ambaye Kaluyu pia tunajua ni mgombea, ni mojawapo wa wagombea urais. Labda tupate pia naye ana nini cha kusema haswa kuhusiana na hali hii ya kesi hii ambayo ilikuwa inaendelea kutoka hapa mahakama ya juu zaidi. Kaluyu, nikueleza tu sasa, tunaona mlikuwa mmekuja hapa kusikiza kesi hii, lakini imeonekana hakukuwa na kile kiwango cha kufanya majaji waweze kuketi na kusikiza kesi yako. Labda mawazo yako ni ipi kuhusu halo hili?
Mawazo yangu ni kwamba mimi nilikuwa mmoja wenye wako katika kesi. Na my argument ilikuwa tunatakiwa tumalizane na siasa, tuendelee na mbele, biashara zimeenda chini, starvation is around the corner kwa sababu mvua haijakuja, na mi naona ni lazima tuendelee mbele, manake hii kitu si ya wa viongozi wenyewe. It's not about us, ni ya wale watu tunaongoza, na watu wale tunaongoza, as long as they are suffering, hizi makesi kesi about us ni shame on us. We should be thinking about ni nini inafanyika na Wakenya. So hii kitu hakuna side moja tunaweza kusema Maranga hivi, Maranga vile, ama Mwilu hivi, ama Justice Mwilu vile. Hakukuwa quorum. We cannot speculate. I deal with facts. I'm a research scientist. So tuko pale, tuko uchaguzi utakuwa kesho. Hivyo ndio mimi nilikuwa nataka. It was just a lucky one, si hakukuwa argument. But Kenya must move forward. And you know what? I'm happy we're going to be able to have the election and we move forward.
Lakini kuna kesi ambayo imetoka katika mahakama kuu ambayo inasema wale maafisa ambao wangesimamia uchaguzi huu, tuseme wale returning officers na presiding officers, eti hawakuidhinishwa kufuatana na sheria, na labda huenda jambo hili, uamuzi huu ukahujumu hiyo uchaguzi.
Pengine unajua nini? Pengine watu wengine wata, they might appeal, and if they appeal, that's what it is, wana appeal. Pengine inakuwa siku ingine. So
Na labda jambo la mwisho, hauoni kuwa labda kuna wale wenzako wale kujiondoa kwa labda yule kiongozi yule mgombea urais wa NASA akisema kwamba labda sheria na utaratibu hazijafuatwa, na labda akasema wafuasi wako wasishiriki katika zoezi hili, labda litakuwa sio halali. Kwa upande wako waona labda kujiondoa kwa huyu mgombea ni vipi?
I respect that. Ninamrespect sana na Raila, I have a lot of respect for him. He has fought for this nation for many years, for multi-party na kile chochote. Lakini tunasema tuongojee ifanyike ndio tujue kama kulikuwa irregularities. Otherwise for now it is only speculative and nothing else.